Sasa mitaa mingi ya jiji hili ina barabara za lami na zimewekewa zingine mpaka na taa. Barabara nyingine zinaendelea kujengwa ikiwemo barabara ya njia nne kutoka Moroko hadi Mwenge inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 74.8, barabara ya Bamaga Shekilango na barabara nyingine nyingi, ni vigumu kuzitaja zote. Lakini pia barabara ya njia nane kutoka Kimara hadi Kibaha inayojengwa kwa shilingi bilioni 140 nayo inaendelea kwa kutumia fedha zetu. Na kuhusu barabara hii ya Kimara Kibaha, nilisikia mgombea mmoja wa urais akilaumu kwamba eti tunajenga barabara pana sana. Tena anadai kwamba yeye ametembea nchi nyingi, hajawahi kuona barabara pana kama hii. Majibu yake ni mawili tu. Kwanza, si kweli kwamba barabara hii ndiyo pana kuliko zote duniani. Kule Houston Marekani, ipo barabara inaitwa Kent Freeway, ina njia 26. Lakini hata kama kwa mfano ingekuwa kweli barabara yetu ni pana kuliko zote duniani, mimi sioni ubaya wowote. Hakuna ubaya wa sisi Tanzania kuwa na kitu kikubwa kuliko chochote duniani. Sio lazima kila kitu kizuri kikubwa kiwe kiko Ulaya au sehemu nyingine. Mbona Mwenyezi Mungu aliamua kumweka mtu wa kwanza hapa Tanzania? Anashangaa kitu gani? Mbona Mwenyezi Mungu alitupa mlima mrefu pamoja na mti mrefu kuliko miti mingine barani Afrika na mengine mengi? Mbona aliamua Mwenyezi Mungu kutupa Tanzanite Tanzania wakati haipo mahali pengine? Kwa hiyo mifano ni mingi, na huu ndio uzuri wa Tanzania. Tanzania oye! Dar es Salaam oye! Zaidi ya hapo, ndugu zangu, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya mabasi ya mwendokasi awamu ya kwanza kutoka Kivukoni hadi Kimara na kutoka Magomeni hadi Moroko kwa gharama ya shilingi bilioni 403. Na sasa tumeanza ujenzi wa awamu ya pili kutoka Gerezani hadi Mbagala. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona barabara inawekewa mpaka nondo kwa ajili ya kupitisha magari hayo. Lakini vile vile tumejenga daraja la juu pale Mfugale Tazara kwa shilingi bilioni 101 na daraja la Pete Interchange pale Ubungo kwa gharama ya shilingi bilioni 229.8, na tumekamilisha ujenzi wa daraja la Nyerere pale Kigamboni ambalo lilianza kujengwa kwenye awamu iliyopita, na sasa tunaendelea na ujenzi wa daraja la kilomita 1 pamoja na barabara yake ya kilomita 7 pale Selander Bridge kwa shilingi bilioni 270 na madaraja mengine ya juu pale Gerezani kwa shilingi bilioni 24.8. Barabara ni nyingi, lakini ninafahamu kuna baadhi ya wilaya, hasa hizi wilaya mpya ya Ubungo pamoja na Kigamboni, mikakati yake tunaiweka kuanzia mwaka huu, napo tuweze kufumua barabara nyingi za lami. Ndiyo maana tumekuja kuwaomba kura wananchi wetu. Lakini kuhusu miundombinu ya usafiri pia, jana mmeshuhudia tumeweka jiwe la msingi la mradi mkubwa wa stendi ya kisasa na wa kimataifa pale Mbezi Luis yenye uwezo wa kuhudumia mabasi 3,446 kwa siku na ina eneo la kulaza mabasi 1,000. Zaidi ya hapo, kwenye miaka 5 iliyopita tumekamilisha ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa gharama ya shilingi bilioni 722.5. Lakini pia jengo jipya lina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka, wakati majengo mawili ya zamani yalikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 2 tu. Hii ina maana kwamba uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam Sasa una uwezo wa kuhudumia abiria milioni 8. Dar es Salaam oye!